Waandishi wa habari, habari za wakati huu, mabibi na mabwana, waalikwa, wageni na wapenzi wa Simba Sports Club, karibuni kwenye press release au kwenye hafla hii yetu fupi ya breakfast na Simba VIPA hapa Serena Hotel. Kwa majina yetu Dr. Mohamed Hamis, ndiye msemaji wa tawi hili la Simba VIPA. Ningependa kualika kokote huko mlipo na nyinyi ambao mnatutazama live kupitia channel mbalimbali, kupitia TV mbalimbali zinazotokea hapa Serena Hotel, huko majumbani kwenu, karibuni sana. Tunafungua kikao chetu kama ifuatavyo. Kikao chetu na ajenda nne za haraka haraka ambazo zitakwenda kuwa addressed hapa soon, na mimi ndio nafungua ajenda ya kwanza ya ufunguzi wa kikao kwa kuanza na utambulisho. Kwanza nipende kumtambua mwenyekiti wa tawi letu hili la Simba VIPA, Mheshimiwa Salim Ahmed, kwa jina wengi mnamtambua kama Gabo Zigambwa. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana. Lakini pili tuna katibu wetu, katibu wa tawi, Mheshimiwa katibu, karibu. Lakini pia tuna mweka hazina, mweka hazina wa tawi, karibu. Lakini pia tuna mdau wetu mwingine kule mwisho, karibu sana. Karibuni sana kwa hafla hii ya Serena Hotel hapa, nami ningependa haraka haraka kama ambavyo tumewaalika kwenye event yetu hii. Lengo ni kuitambulisha rasmi Simba VIPA kwenu nyinyi wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania, Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, muweze kujua Simba VIPA ni nani. Lakini pamoja na hilo, tuna launch jezi yetu maalum ya Simba ya msimu ujao baada ya kuzinduliwa kule kwenye mlima mrefu wa Kilimanjaro, mlima wa takriban mita 5895. Sasa tunazindua live rasmi sisi hapa kupitia tawi letu la Simba VIPA Dar es Salaam. Lakini pili ni kutambulisha eneo la ofisi yetu ilipo. Simba VIPA ofisi yetu iko mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni Kariakoo. Itakuwa ni ndio tawi ambayo itakuwa na best content, wanasema watoto wa mjini wanasema una content, basi Simba VIPA itakuwa ndio wameshehena content. Kwa wale ambao wanataka kutufikia kirahisi, Simba VIPA tunapatikana Nyamwezi Mkunguni. Karibuni sana waandishi wa habari na wadau na wapenzi wote kujumuika nasi. Lakini ajenda nyingine ilikuwa ni kutambulisha rasmi peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Simba VIPA tumekuwa tofauti na watu wengine ambao wao wanaenda kienyeji, sisi tunakwenda kisasa zaidi. Simba VIPA tuna launch peji tatu na baadaye tutafungua peji nyingine ya channel ya YouTube. Kwa sasa tuna page Instagram ambayo inakwenda kwa jina la Simba VIPA, lakini pia tuna page yetu au ukurasa wetu rasmi pale Twitter ambayo inakwenda kwa jina la Simba VIPA, lakini pia pale Facebook tuna page yetu pia inapatikana kwa jina hilo la Simba VIPA. Karibuni sana kushare maudhui na sisi kwa lolote, kwa maswali, kama unataka source hapa Simba VIPA ndio imesheheni. Baada ya hilo kuongea machache, kwanza ningependa pia niendelee kuwatambulisha nafasi zilizopo ndani ya uongozi wa Simba VIPA, kwa sababu hawa ambao unaona mbele hapa kwenye item ni wachache tu, au ni baadhi ya wao ambao wameweza kufika hapa. Wengine wana majukumu makubwa, wengine ni viongozi wakubwa wa serikali, wengine pia wako nje ya nchi. Tunaye mwenyekiti kama nilivyowaambia Salim Ahmed ambao ni Gabo Zigambwa, lakini tuna katibu anaitwa Athman Shabani, mmemuona hapo, lakini tunaye mweka hazina ambaye ni Abdul Ali Salumu ambaye ni kijana wetu hapa, tunamwita Ben White wa Arsenal huyu. Lakini pia tunaye Mr. Abdullah kwa jina maarufu Msomali, kwa watu ambao wanakaa Kariakoo au wafanyabiashara Kariakoo, nadhani mnamjua Mr. Abdullahi. Lakini pia tunaye floor manager kwenye safu yetu ya uongozi ambaye ni Mr. Mustafa. Lakini pia tunaye digital content creator. Hapa ni Dr. Mohamed Hamisi ambaye ndo mimi hapa pamoja na Gabs Media Production. Hao ndio watakuwa digital content creator wa Simba VIPA kuhakikisha kila kitu kinakwenda hewani kupitia digital platform mbalimbali za Simba VIPA. Lakini pia tunaye logistic, mtu ambaye kazi yake ni kushughulikia Simba VIPA tunapokwenda mikoani, kusupport timu yetu, tunapokwenda nje ya nchi kwenye mechi za kimataifa, Morocco, wapi. Huyu bwana anaitwa Elias King'ombe pamoja na Mengo.
Hawa ni watu ambao wapo kwenye masuala ya logistics kuhakikisha kwamba Simba VIPA, na mtaona gari letu huko itakuwa ni bonge moja ya gari ambayo ina thamani kama milioni 70 hivi, ambayo tutakuwa tunatembea nayo kwenda michezo yote ya NBC Premier League, FA Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho la FA, lakini kombe la CAF Champions League, lakini pia kombe la African Super Cup. Kokote kule duniani sisi tunakwenda na Simba. Ndio tofauti ya sisi na matawi mengine au sisi na washirika wengine au fan base wengine ambao wa vilabu vingine. Baada ya kusema machache hayo, nisiwe mwongeaji sana, nimkaribishe Mheshimiwa Katibu ambaye ataongea machache kwa niaba ya tawi la Simba VIPA, na baada ya hapo atamkaribisha rasmi mwenyekiti wetu wa tawi kuongea na wanahabari rasmi ku address agenda why Simba VIPA na why Serena Hotel. Endelea kushikilia bomba hapo hapo, usiondoke. Mheshimiwa karibu. Mheshimiwa Katibu, kwa heshima na taazima, karibu sana bosi wangu, uongee na wanahabari, uongee na wanasimba wenzio, uongee na wageni waalikwa, kina dada Hope wako hapa. Hope umetisha sana. Kina Kasimu Mohamed wako hapa, kina Mr. Dalights na wengineo, karibuni sana. Mheshimiwa Katibu, karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa tunawashukuru sana sana waandishi wa habari ambao wameweza kujiunga na sisi hapa leo hii kwenye tukio maalum la uzinduzi rasmi wa tawi la Simba VIPA. Na kama ambavyo ametangulia kuzungumza msemaji wa tawi hili, ni kwamba lengo kuu la kuhakikisha kwamba leo hii tuko hapa ni mambo mawili: la kutambulisha tawi letu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunazindua pia na sisi jezi hizi za msimu, jezi bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania na pengine jezi bora kwa msimu huu wote Afrika nzima. Na tunawashukuru pia ambao wamefika hapa pamoja nasi. Tunaona kuna baadhi ya wanachama wa matawi mengine tuliwaalika pia, tunawashukuru sana, tunatambua uwepo wenu. Lakini pia tunawashukuru waliokuwa wanatuburudisha kabla tujafika hapa. Mheshimiwa msemaji hapa amesema why Serena na why Simba VIPA. Simba VIPA kwanza kabisa ilipoanza, mwenyekiti anatambua hapa, ilipoanza haikuanza kirahisi hivi. Tulikuwa katika kila mechi, hizi sura hapa unaziona hapa na wengine wako hapo chini, kila mechi ambayo inachezwa, hata ile ya Dar City mnakumbuka, hakuna ambayo wameacha kuhudhuria hapa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, kama ni uwanja wa Chamazi, Uhuru, mechi zote wanahudhuria. Lakini pia mechi za mikoani huwa tunahudhuria. Sasa tukajiuliza, sisi kama familia ambayo tunakutana kwenye mpira, tunaipenda sana Simba yetu, tutaunganishwa na kitu gani? Na kila mechi tunakutana katika eneo lile la VIPA. Kwa hiyo tukakubaliana na tukakaa tukaamua kwamba sasa ni rasmi tuwe na tawi litakalotambulika ndani ya club ambalo litakuwa linaitwa Simba VIPA. Na mabango yapo, kuna logo rasmi ziko pale ambazo zinatambulika rasmi. Na kwa kuwaeleza tu wanahabari na wanasimba walioko nje ya eneo hili ni kwamba tawi hili linatambulika kuanzia uongozi wa juu kabisa. Lakini kingine cha muhimu zaidi ni kwamba mwenyekiti hapa atatupitisha kwenye madhumuni tulionayo kwa msimu huu na kuendelea, kwamba tuna taratibu kadhaa tumeziweka ambazo tungependa kuwahusisha na wale ambao wako nje ya VIPA. Kwa hiyo mimi jukumu langu lilikuwa ni kuwakaribisha rasmi eneo hili, na tayari mkutano uko umefunguliwa. Mimi kwa hapa niishie kwanza, kutakuwa na mengine tutaendelea kuzungumza, lakini nimkaribishe rasmi sasa mwenyekiti wangu aweze kuzungumza na nyinyi. Karibu.
Kwanza asante, nashukuru sana, lakini kwa maneno ya kiungwana kabisa nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha ninyi ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana, tunawategemea sana.
Tunaamini mambo mengi sana yanakwenda yanafana kupitia ninyi. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunawakaribisha sana na hongereni kwa kazi ambazo mnazifanya. La pili, niwakaribishe wageni waalikwa, ndugu zetu na wale waliokuja kuwakilisha kwenye matawi. Tumealika matawi, lakini pia wawakilishi wa matawi wamefika. VAPA tupo kwenye kujipima kwa ukubwa wa VAPA, na ninyi mtakuwa mashuhuda kabisa katika hilo. Kabla sijaenda mbali sana, ni kwamba leo tuna mambo makubwa matatu. Tunasema tatu kubwa, tatu mtakatifu. Tatu kubwa, tatu mtakatifu. Katika haya matatu ndio kuna malengo, dhamira na dira ya VAPA. Jambo la kwanza tuliokuwa nalo sisi ni kuitetea na kuilinda kwa hali na mali brand kubwa ya timu yetu Simba Sports na kuwalinda viongozi. Hilo ndo jambo la kwanza na nia ya VAPA. Jambo la pili ni kurudisha uzalendo, tena uzalendo wa kweli kwa wanachama na wapenzi dhidi ya klabu yetu pendwa ya Simba. Nia na dhamira yetu hiyo. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki, viongozi wa klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Hayo ndio matatu, tatu kubwa, tatu mtakatifu. Kwa hiyo nikirudi kwenye jambo letu la kwanza lile, kuitetea na kuilinda brandi ya Simba kwa hali na mali. Sisi kama VAPA tumejipanga vilivyo. Tumejipanga vilivyo. Amesema katibu hapa kwamba tunatambulika, tunafahamika kimipango na kimkakati. Sasa kutambulika kwetu na kufahamika kwetu kunasaidia nini? Wanasema hivi, kabla Simba haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia kitu gani? Kwa sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba ni watu pekee, tunajua watu wengi wanafanya, lakini sisi VAPA kazi yetu kubwa kabisa ni kuilinda brand ya Simba na kulinda maslahi ya Simba na kulinda viongozi wasichafuke, wasichafuliwe kwa propaganda ya aina yoyote ile kupitia peji zetu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la pili, kama nilivyosema, kurudisha uzalendo. Uzalendo unakuwa ni kitu fulani ambacho kama moyo wa kitu ambacho kinafanyika. Maana yake yeyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo kwenye uzalendo ndo kuna kila kitu. Wanasema kibaya cha mwenzako cha kwako kinakuwa kizuri tu. Kwa hiyo watu wakishakuwa na uzalendo wa kweli kabisa, yani hauwezi akaingia mkenge kwenye kuisema klabu yake. Kwa tuko kwenye kuhuisha huo uzalendo kwamba kila mmoja akumbuke ana jukumu la yeye kuwa mzalendo wa club, kuwa mzalendo na maslahi mapana ya club. Ukishakuwa mzalendo, kuna propaganda nyingi huwa zinavumishwa, lakini ukiwa mzalendo unarudi nyuma kwenye uzalendo wako, halafu unaangalia kipi sahihi. Tunafahamiana vizuri eh? Jambo la mwisho kabisa nimesema ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki na viongozi. Hivi ni vitu ambavyo si klabu peke yake ina jukumu hilo. Klabu pia yenyewe inatoa hayo majukumu kwa matawi kuhakikisha kwamba wanachama, wapenzi wa soka wanakuwa na hiyo dira na dhamira hiyo ya kuhakikisha kwamba viongozi wanakaa pamoja, wanaelewana, wanapendana, na mtu akitaka kuingiza chokochoko, sisi tunachukua sasa hiyo idara ya kuhakikisha kwamba chokochoko hizi hazikubaliki. Katika matatu haya mtakatifu tunaomba na dua kabisa kwamba Simba mwaka huu katika msimu huu kwamba kila ikiingia uwanjani, yani goli ndogo ndio hizo tatu, goli ndogo ndio hizo tatu. Yani Simba ikishinda moja, mbili, kila mmoja mwana Simba anakuwaga hayuko na furaha hata ukimtizama hivi. Kwa hiyo sisi tunaomba dua hiyo na mwendo ndio utakuwa huo huo, ni tatu mtakatifu, tatu kubwa kuliko. Katika kusema haya machache, na hakika nimeyasema mengi sana, na kama nitakuwa nimesahau basi viongozi watanikumbusha hapa. Sisi katika kuyaendea haya mambo tuna watu ambao kidogo wanaonesha misuli na nguvu zao.
Kwanza kabisa ni mshukuru kwa nafasi ya kipekee kabisa Kami Maria Logistic, au sio bwana? Huyu bwana ni mwanachama, yani mwana VIPA. Gabs Media ni mwanachama, mwana VIPA. Alafu kuna Safaya Counter Hotel ni mwanachama na ndio mwasibu mwenzake, si ndio bwana? Yes. Alafu kuna Dr. Toyota, ingawa yuko upande wa pili, lakini pia amefanikisha mawili matatu katika haya. Alafu kuna Royal Petbolt, huyu bwana pia ni mwanachama, sema kidogo Alhaji kukaa mbele hapa na kuwa anaogopa. Lakini pia mwanachama hai ni Tosh Cargo, Tosh Logistic. Mabwana pia wanasaidia saidia. Yuko China boss kazi, lakini heshima hizi na sifa hizi, maua haya tunampa huko walipo. Wamefanikisha mawili matatu katika kuendea haya. Tunakusudia kufanya mengi makubwa na tunakusudia tutawaita na tutawaambia tunakusudia kufanya nini baada ya Simba Day kama VIPA. Na kuna uwezekano msimu ujao tukawa tunaunganisha katika tuliyosema kwenye hizi zamira zetu, ukatukuta tuko Denmark. Inawezekana, sio mambo ya kusema sema, ni mipango tumeiweka na imenyooka. Sisi hatuna mambo ya kwenda mbele na kurudi, sisi tunanyoosha vitu. Umeona? Sasa ukitaka kujua kama VIPA noma, tupo hapa leo kwa nguvu za VIPA. Sasa utaona sisi utafananisha na sisi bwana, si hatari bwana. Si hatutaki chawa, hatutaki nini, si wenyewe vyawa kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi, nilipoenda saini kwa uwezo wa Mungu, lakini pale ambapo nilikuwa nimejikwaa na kuteleza, mimi ni binadamu, si malaika, maana yake sijakamilika. Asante sana.
Nashukuru, nadhani mmempata na kumsikiliza vizuri mwenyekiti. Na kwa kuongezea, tunataka tutambue moja kati ya lengo alilolisema ni kuhakikisha kwamba tunaitetea klabu ya Simba popote pale tutakapokuwepo. Unajua kuna jambo moja ambalo mashabiki wetu sasa hivi tunazungumza na mashabiki wenzetu wa Simba wanashindwa kutambua, kuna propaganda nyingi sana ambazo zinatengenezwa dhidi ya klabu hii, kubwa sana, lakini ukichimba kiundani utagundua hakuna ukweli wowote. Hazizungumzwi zile facts ambazo zinahitaji Simba kwa ukubwa wake. Zinatengenezwa propaganda ambazo hazina maana. Kwa mfano, mwaka jana msimu ulioisha huu, Simba Sports Club ndio timu pekee kwenye ligi kuu iliyofungwa magoli machache. Japokuwa hatujapata ubingwa, na tuna imani na tunajua kwamba kwa usajili tulioufanya na mchezaji ambaye anatua dakika yoyote kutoka hivi sasa, ambao tunajua wanamuogopa sana na wanamchukia. Kumchukia kwa maana kwamba akiwa Simba, ila wanampenda sana, wanatamani wawe naye, lakini hawawezi kumsajili, hawana uwezo huo na wanajua, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Simba wana mapenzi na Simba, wako radhi waondoke ndani ya nchi hii kwenda kuchezea vilabu vingine nchi zingine kuliko kwenda upande wa pili. Kwa mfano, kuna mchezaji hapa ameshasajiliwa mara 4 au 5 hivi, si ndio? Na wale jamaa zetu, lakini kila akicheza anachezea Simba. Usajili ukifika tu, dirisha kubwa dogo ni wa kwao. Alafu leo hii yuko Uturuki pembeni ya Mwamba Ngoma. Sasa wewe jiulize, wanasema oh, kaisha, sijui hana spidi. Alafu ikifika usajili wanasema ni mchezaji mzuri sana. Hizo zote ni propaganda. Sasa sisi tuko hapa kuzikaunta. Utakalosema lolote ambalo linakwenda kinyume na Simba hatutakubali, tutakuwa wa kwanza kulizungumza. Sasa hivi Simba ndiyo klabu nambari 7 kwa ubora Afrika. Nambari 7 kwa ubora Afrika. Ukifanya hesabu, kuna vilabu takriban maelfu na maelfu ya vilabu barani Afrika. Kuwa pale namba 7 sio kazi ndogo. Imefanywa kazi kubwa sana kuanzia kwa viongozi, wachezaji na hata mashabiki. Lakini hili mashabiki hatulizungumzi. Tukitoa sare moja tunaanza kupiga kelele, tunawashambulia viongozi, tunawasema vibaya wachezaji. Hatujui kwamba tunaingia kwenye mtego wao, wanataka tuimbe mchezo huo. Angalia leo hii Ubunifu unaofanywa na viongozi wetu, ubunifu uliofanywa na mtengenezaji wa jezi. Ukiigusa hii jezi, unajua kuna wengine bado tunapozungumza sasa hivi wako njiani kwenda kununua jezi, wameziona kwenye picha. Ukiigusa hii jezi, mafuta mafuta haya, sawa, ndio unajua ubora wa Sandaland. Sasa hebu angalia ubunifu uliofanywa kati ya Sandaland na Simba kuhusiana na kibegi. Kibegi kimetrend kuliko jezi namba 6. Kibegi kimetrend kuliko siku yao ambayo waliipanga na imewauma kweli kweli. Sasa hivi ndio vitu tunavyovitaka sisi ndani ya Simba. Kwa hiyo ndani ya Simba VIPA tutahakikisha kwamba kutakuwa na mambo hayo matatu yaliyotajwa: kuitetea club, hakikisha propaganda zote zinapigwa chini, kuhakikisha kwamba tunakuwa na moyo wa kusupport club. Na support ya kwanza tunaanzisha challenge leo hii. Challenge ya kwanza kabisa kuhakikisha kila mwana Simba ana download application ya Simba app. Hiyo ni challenge. Na tutahakikisha tuna kwenye page zetu za Instagram, Twitter na page zingine zote, uhakikishe mwana Simba tutakuwa tuna post, na tuta repost, uhakikishe unatutumia kwamba ume screenshot unayo application ya Simba. Lipia kwa mwezi, miezi miwili, 6, mwaka, ukiweza hata miaka mingapi, lakini tuhakikishe tuna download application ya Simba kwa sababu huko ndio exclusive zote zinaanzia. Luis Miquissone atatangazwa pale, mtake msitake. Kwa hiyo uwe wa kwanza kuiona. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaipambania club kuanzia kwenye mapato, lakini pia tuhakikishe washabiki tulioko Dar es Salaam na mikoa ya jirani, kila mechi inayochezwa pale uwanja wa Mkapa tunajaa. Sio zile mechi tu za kimataifa, no, au dabi, kila mechi njoo pale kwa Mkapa. Timu yako itapata mapato, lakini pia wachezaji wanapata hamasa kuwaona nyinyi mmejaa pale uwanjani. Lakini pia mikoani, sisi tuna utaratibu wa kwenda kwenye kila mechi inayochezwa Tanzania hii na pengine mechi za kimataifa pia. Kwa hiyo tulioko mikoani pia, kila mechi timu inapokuja katika mkoa wako au jirani na mkoa wako, basi nenda kuisupport timu yako. Kwa hayo machache, naomba nimalizie kwanza la mwisho kabisa. Kuna jambo alisema hapa mheshimiwa, kwa nini Serena? Serena ni moja kati ya hoteli kubwa yenye hadhi, yanafanyika mambo makubwa makubwa mno mno, na hata club yenyewe inafanya vitu vyake hapa mara kibao, kinazindua vitu vingi. Nadhani hata jezi tulipokuwa tunamtangaza mzabuni wetu ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo kuonyesha ukubwa wa Simba VIPA, tumeandaa breakfast ya pamoja kuungana na wanachama wa Simba na wageni walioalikwa pamoja na wale wa matawi mengine ambao tunashukuru mmefika, tuweze kuungana pamoja. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa Simba VIPA na kukutania hapa Serena. Kwa hiyo naomba nirudishe mic kwako msemaji, na kama kutakuwa na maswali na kadhalika basi yaendelee.
Asante sana Mheshimiwa Katibu.